Slaa, Mbunge, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Baada ya yeye atafuata Mheshimiwa Abdallah Ulega, Mbunge, Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Karibu.
Dr. Samia moto moto. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kweli maneno aliyosema Mheshimiwa Cecil Mwambe juu ya mgogoro wa gereza la Ramajani na wananchi wa kijiji kile cha Ngalole tumeshafanyia utatuzi kwa kushirikiana na Mheshimiwa Hamad Masauni kwa asilimia 95. Jambo hilo limefika mwisho. Tayari magereza wamekubali kurudisha yale maeneo kwa wananchi, na kitachofanyika sasa, wataalamu wetu watakuja kufanya kazi ya kurudisha mipaka na mgogoro huo, Mheshimiwa Rais, utakuwa umekwisha. Lakini jambo la pili alilosema Mheshimiwa Cecil Mwambe ni kupima na kutengeneza maeneo na matumizi ya ardhi. Naomba nikuahidi kazi tunazofanya pale wizarani. Moja, tunaenda kutekeleza yale uliotuelekeza kwenye ara zako 4, kwenye ara ya reforms. Tunaenda kuirekebisha tume ya mipango ya matumizi ya ardhi ili iweze kuendana na kasi ya serikali yako ya awamu ya 6. Na Mheshimiwa Rais, katika vijiji 12,318 ni vijiji 2994 tu ndio vimepimwa na kutengenezewa matumizi ya ardhi. Jana nilikuwa na mkutano na Mheshimiwa Mchengerwa, nimemuomba waelekeze viongozi wote wa mikoa na wilaya wafanye kazi ya kusimamia vile vijiji ambavyo tayari vina matumizi ya ardhi. Lakini tunakwenda kuanza mpango mzuri na mkubwa kupitia ule mpango wa unaofadhiliwa na Benki ya Dunia wa Land Tenure Improvement Project unaoenda kupima vijiji 2000. Tunaenda kupanga vijiji hivi na kipaumbele kikubwa tutaweka kwenye mkoa wa Mtwara na Lindi ambao Mheshimiwa Rais umepita na umekuta matatizo haya wakulima na wafugaji. Tunaenda kufanya kazi hiyo, na kazi hiyo ikikamilika ni wajibu sasa wa wenzetu wa Wizara ya Mifugo, na tumekaa na Mheshimiwa Ulega kwa siku mbili hizi kwenye ziara yako kukubaliana kwamba pale ambapo matumizi ya ardhi yamepangwa, basi yeye mwenzetu wa mifugo, Mheshimiwa Aweso wa maji na Mheshimiwa Bashe wa kilimo waende wakatengeneze miundombinu ili wananchi waende kufanya shughuli zao bila kuingiliana. Mheshimiwa Rais, ni kuahidi kazi hii tutaifanya kwa uadilifu mkubwa, na nikuhakikishie kero hizi ndani ya muda mfupi zitakwisha, malalamiko ya wananchi yatakuwa yamekwisha. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa Rais. Sasa ni zamu ya Mheshimiwa Abdallah Ulega.